Karibu katika channel hii ya Saikolojitv. Leo tutakwenda kuangalia ishara nne kuwa wewe si mtu wa kawaida, iwe unajua au haujui. Ni ishara zipi hizo? Jiunge nasi kugundua kwa nini wewe si mtu wa kawaida, ni wa kitofauti. Subscribe hapo chini and let's go. Ishara ya kwanza kwamba wewe si mtu wa kawaida, una nguvu za kipekee, uwe unajua au haujui, ni kwamba watu wanakufuata na kukuambia siri zao na ndoto zao za baadaye. Ukiona watu wanakufuata na kukuambia siri zao za maisha pamoja na ndoto zao, na huwa unawapatia ushauri mzuri mpaka wanafanikiwa, ni ishara kuwa wewe si mtu wa kawaida, una nguvu za kipekee ndani yako, uwe unajua au haujui. Hii ni kwa sababu watu wanauona uwezo wako wa kuelewa na kusaidia, na pia wanajisikia salama na kuaminika karibu na wewe. Mtu mwenye ishara hii ya kwanza mara nyingi huwa na tabia za kusikiliza kwa makini, kujali na kuheshimu hisia za wengine. Wanajua jinsi ya kutoa ushauri wenye busara na maoni ambayo yanaweza yakawasaidia watu wengine hapo mbeleni. Kwa hiyo wanaweza kuwa chanzo cha mwongozo na nguvu kwa wengine katika kufikia malengo yao na kufanikiwa. Kama wewe una ishara hii ya kwanza ambayo watu wanaweza kukuamini na kukupa siri zao, basi hongera, wewe ni mtu mwenye nguvu za ajabu. Wewe ni mtu ambaye unaweza kugusa maisha ya watu ya wengine kwa njia ya kipekee na yenye faida. Ishara ya pili kuwa wewe si mtu wa kawaida na nguvu za kipekee ndani yako ni kwamba lazima ufanikiwe kwenye mambo yako hata kwa kuchelewa, kwa sababu huwa unasita muda fulani, lakini watu wanakuamini. Kuaminiwa na watu licha ya changamoto za muda ni ishara kuwa wewe ni mtu wa kipekee, kwa sababu hii inaweza kutokana na sifa kadhaa za kipekee kama vile uaminifu, uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, kuwa makini na kujituma katika majukumu yako, na uwezo wa kutatua matatizo ya changamoto kwa ufanisi. Watu wanaweza kukutegemea wakati wanajua kwamba utafanya kila liwezekanalo kufanikisha mambo yako, hata kama utakuwa na changamoto kwa muda fulani au vikwazo vingine. Ishara ya tatu ambayo inaonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida na una nguvu za ajabu ni kwamba unajisikia vibaya kuona wengine wameshindwa, na mara nyingi umekuwa msaada kwa watu wengine, japokuwa sio wote wanaorudisha fadhila kwako. Uwezo wa kusaidia watu licha ya kukosa kurudishiwa fadhila unaweza kutokana na sifa za kipekee kama vile uvumilivu, upendo na huruma. Watu kama hawa mara nyingi wako tayari kutoa msaada wao kwa wengine bila kutarajia chochote cha kurudishiwa, kwa sababu wanajua umuhimu wa kusaidia na kujitolea kuwasaidia wengine katika nyakati za shida. Uwezo huu wa kujali na kusaidia wengine, hata kama sio wote wanaweza kuthamini kitendo hicho, si jambo ambalo mtu yeyote anaweza kufanya, isipokuwa ni watu wa kipekee tu, na jambo hili ni la thamani sana na la kipekee, linaweza kuwa chanzo cha mabadiliko chanya katika maisha ya wale wanaowasaidia. Hivyo kama wewe una ishara hii ya tatu, ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kitendo cha kuwasaidia watu ambao sio lazima warudishe fadhila kwako si kitendo ambacho kila mtu anaweza kufanya. Je, wewe sifa hii nayo? Tuambie kwenye comment hapo chini. Ishara ya nne inaonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida na una nguvu za ajabu ndani yako ni kwamba wewe ni mdadisi na hupendi kulalamika. Hii ni sifa ya watu wa kipekee sana ambao inaweza kuwatofautisha na watu wengine. Watu ambao ni wachunguzi na hawapendi kulalamika, mara nyingi huwa na mtazamo chanya kuhusu maisha, uwezo wa kujifunza na kukua, na uwezo wa kutatua matatizo kwa njia zenye ufanisi. Kuwa mdadisi inamaanisha kuwa una hamu ya kujifunza, kuelewa na kutafuta majibu na ufumbuzi wa mambo mbalimbali. Badala ya kulalamika kuhusu tatizo fulani au jambo fulani, Chukua hatua za kutafuta ufumbuzi na mwelekeo mpya. Sasa hii inamaanisha kuwa una nia ya kukua na kujifunza zaidi na unaamini katika uwezo wako wa kufanya mabadiliko chanya. Je, wewe una sifa zote hizi nne? Tafadhali tuambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye bye.